Mahusiano na Mungu ni mtaji.
Relationship with God is a capital.
Kama hauna mahusiano na Mungu, sijui una kitu utaanza.
God is a capital.
Nikupe siri, mahusiano na Mungu ni mtaji hata wa kupata mtaji unaotafuta.
Let me give a secret. Your relationship with the God is a capital to find the capital you're looking for.
Mahusiano na Mungu ni mtaji wa watu. Ukitaka watu mtafute Mungu. Si Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Seek God. The Bible says, seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all others shall be added.
Siku moja niliwaambia yule mwana mpotevu alipoenda kuharibu,
One day I said that prodigal son, when he corrupted,
akatawanya mali zake na ukahaba.
he spent all the money in luxury.
Biblia inasema hapakuwa na mtu aliyempa kitu.
The Bible said there was no one to give him anything.
Watu wengi hawajui ya kwamba there are some deficit we face in life.
Many people don't know that. Kuna mapungufu tunapata katika maisha.
It's a bell in the spirit that we have a problem in the intimacy with God.
Hiyo ni kengele tosha kabisa kwamba tuna shida katika mahusiano na Mungu.
Daudi anasema nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa na wala mtoto wake, watoto wake kuombaomba chakula barabarani.
David said, I've been a youth. Now I am old. I've never seen the righteous one to be left, and even his children to beg bread in the road.
Leo nimepigiwa simu na mtu akanipa ushuhuda mkubwa, na yuko hapa.
Today someone called me, gave a grand testimony.
Anasema alikuwa anadaiwa zaidi ya milioni 68 nafikiri,
It says that more than 68 million was owed.
na alitakiwa ailipe mapema. Akawa anaendelea na mambo yake huko, akatumiwa barua ya kwamba tunakunyang'anya, ameandaa vitu vyake, tutakunyang'anya hichi usipolipa hii hela ndani ya muda tuliotaka.
68 million. She continued her things. She was written a notice. We take everything if you don't give that money.
Na ananiambia evangelist, mimi nilikuwa sina kabisa
And he told me, evangelist, I had nothing at all.
na sijui itatokea wapi hela.
And I don't know where I can get 68 million shillings.
Anasema sauti ikawa inamwambia jana, hii semina huwezi kwenda maana umechanganyikiwa, una mambo mengi kichwani, usije kwenye semina, utafuatilia tu online. Lakini akasikia ndani yake lazima niende kwenye hiyo semina.
The voice told her or him, don't come to this place because you are frustrated.
Akaja hapa akasikiliza somo.
But she said, I must come. She came here. She listened.
Nadhani kuonyeshe namna ambavyo mahusiano na Mungu ni mtaji wa kile unachotafuta.
I want to show you relationship with God is the capital of what you want.
Hapo. Jana naye akaja kwenye semina, akawa ananisikiliza nikifundisha, ananisikiliza, nikaongoza yale maombi tulioongoza jana.
Yesterday she came to the seminar and was listening as I'm teaching. Listening. And I led the prayers yesterday, went home.
Akaenda nyumbani, anasema from nowhere mtu akampigia simu akamwambia nataka nikulipie milioni 68 zote.
It says, out of nowhere, someone called. Said, I want to pay all 68 million shillings.
From nowhere. How does it become possible?
Inawezekana vipi?
I told you every time it takes God
Nakwambia mara zote namchukua Mungu kuwashawishi watu ili wakuamini, ili kukubariki.
to convince men to believe you, to bless you. Anaambia mtumishi wa Mungu, nimeshtuka.
He said, evangelist, I am shocked.
Huu ni muujiza ambao siwezi kabisa kusema.
This is a grand miracle I cannot even comprehend.
Akaniambia ametokea mtu amenilipia yote.
Someone came and paid everything.
Ananionyesha na risiti.
He showed me the receipt.
Anaambia Mungu ni wa ajabu.
He said, God is so strange.
Anasema nilipotoka ibadani jana nikasikia sauti inaambia rudia mafundisho haya, kaa uyasikilize tena.
After the service yesterday, the voice told me that he repeat this.
Akajifungia ndani akakaa akayasikiliza.
She locked himself and listened to everything you are looking for.
Unataka hela, mtafute Mungu.
You want money? Seek God.
Unataka mume, mtafute Mungu.
You want husband? Seek God.
Nakwambia ina gharama, lakini lazima itakulipa.
I'm telling you, it's costing, but it must pay.
Ina gharama, lazima itakuvusha.
It is costing. It takes you out.
Ina gharama, lazima itakuinua.
It's costing. It will take you up.
Lazima.
It must.
Ukiwa umeanguka, inuka.
When you are falling down, arise again.
Usikubali kuishi maisha ya dhambi.
Don't agree to live the life of sin.
Ikatae kutoka ndani ya moyo wako.
Reject sin from the bottom of your heart.
Kataa maanguko kutoka ndani ya moyo wako.
Reject all the falling from your heart. 3 and verse 4.
Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu,
Since you were precious in my sight,
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
and you have been honored, I have loved you.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Therefore, I'll give men for you and the people for your life.
That means I will give a capital of men.
Ndio kusema nitakupa mtaji wa watu.
Anasema nitatoa watu.
I'll give men.
Lakini msiri ni nini?
What
Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Then I will give people for you.
the secret is, you were precious in my sight. You have been honored. I've loved you. Therefore, nitakupa watu.
Unasema watu hawanioni.
You say, men don't see me.
Ukifarakana na Mungu na watu umefarakana nao.
If you're against God, you'll be against men.
Kuna watu mko hapa mnaingia interview A, interview B, unaingia interview zote and then you miss every interview. Kuna kakitu kamekushika hautaki kukaachia.
There is something you hold, you don't like to leave it.
Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
It says, since you were precious in my sight,
na mwenye kuheshimiwa,
you have been honored, and I have loved you.
nami nimekupenda. Na Biblia inasema mtu akinipenda atazishika amri zangu.
The Bible says, if someone loves me, you keep my commandments.
Anasema nami nimekupenda.
It says, I have loved you.
Kwa sababu hiyo hutawatafuta watu.
Because of that, you won't seek men.
Nitatoa watu kwa ajili yako.
I'll give men for you. I'll give men for you.
Kwa sababu hiyo hutajipendekeza kwa watu.
Because of that, you won't go to people yourself.
Nitatoa watu kwa ajili yako.
I'll give people for you.
Hii ni tafsiri ya wazi ambayo unaweza ukaenda mahali una interview ambayo dokumenti zako zote hazitoshi wewe kupata hiyo kazi, lakini kwa sababu ya kigezo cha kimahusiano Mungu anatoa watu kwa ajili yako. Unawekwa kwenye nafasi ambayo hukustahili.
That's why you have been put in a position that you were not qualified for.
Mpaka wewe mwenyewe unaangalia unasema, hivi imewezekanaje mimi kukaa hapa?
You look and ask yourself, how possible am I in this office?
So kuna wakati mwingine chunguza vimfumo,
So there are times, assess the systems
halafu anza kuviharibu, hata kama utakonda, hata kama utaharibika, lakini viharibu maadamu unamtafuta Mungu.
and begin to
Utapita jangwani hata miaka 4, inawezekana kabisa. Unaweza ukapita jangwani hata miaka 5, inawezekana kabisa.
destroy them. You can go to 5 years in the wilderness.
Lakini saa Mungu atakuja kukung'arisha na kukutunza.
But the moment God will come,
Oh my God, kila mtu atajifunza kutoka kwako namna Mungu alivyo mkuu na anavyoweza kufanya mambo ya ajabu yapitayo kawaida. Mwambie jirani yako, usile mkate usiopewa na Bwana.
tell your neighbor, don't eat the bread not given by the Lord.
Hawajanisikia nilichosema. Mwangalie jirani yako, mwambie mkate wowote usiotoka kwa Mungu ni wa mauti.
Any bread not from God, that is of death.
Usisubutu kula mkate ambao sio wa Bwana.
Don't dare to eat the bread that is not from the Lord.
Hakikisha kila mkate unaokula.
Make sure every bread you eat,
Si Biblia inasema ya kwamba utupe leo riziki yetu.
the Bible says, give us today our daily bread.
Kama nasi utupe leo riziki yetu, maanake mbingu kila siku kwa watu walio aligned na Mungu ina chakula kwa ajili yao.
That means our heaven as a portion for people who are aligned to God every day.
Nasema mbinguni kila aliyeokoka kila siku Mungu anajua.
I'm saying in heaven, to everyone who's born again, every day, God knows.
Nilikuwa na watafakari siku moja.
I was meditating one day.
Sasa Biblia inasema sijaiona mwenye haki ameachwa wala kuombaomba mikate barabarani.
The Bible says that I've never seen the righteous being ignored.
Nikawa natafakari hii kuombaomba mikate maana yake ni nini?
I was meditating, what does it mean?
Sasa unajua kuna watu wengi ambao wako makini sana na hicho.
Many,
Wanafikiri kuombaomba mkate ni kusema tunaomba chakula chakula. No, no, no.
many people think that bread, even loans, is a sign.
Mikopo nayo ni alama. Sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa,
I've not seen the righteous of God being forsaken,
na wala watoto wake, sio yeye mwenyewe, hata watoto wake wakaombaomba chakula barabarani.
nor his children begging bread in the street.
Na utupe leo riziki yetu.
And give us today our daily bread.
Utupe leo riziki yetu.
Give us today our daily bread.
Ukiona unazingatia mahusiano na Mungu na unalala njaa, kuna kitu hujajua.
When you keep a relationship with God and you are starving, you are missing something.
Mungu sio zalimu namna hiyo.
God is not that much corrupt.
There is something you are missing. Na unabidi unisikilize sana leo.
Kuna kitu kijui. And you have to listen to me very carefully today.
Usile mkate ambao haujatokana na Mungu.
Don't eat the bread that is not from God.
Hiki alikikataa Yesu ili atunze mahusiano yake na baba yake.
Jesus rejected this to keep relationship with his God.
Aliambiwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
He said, if you are the Son of God,
geuza mawe yawe mkate.
change the stones to become bread.
Akasema hapana, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha Baba.
And he said, now it is written, a man shall not live by bread alone, but in every word that proceeds from the mouth of the Lord.
So jambo la hili la kimahusiano ni muhimu sana, na recommend ukasome hivi vitabu.
So the issue of relationship is very important. I recommend you go and read these books.